Mambo vipi?
Poa.
Wewe ni moja kati ya wadau ambao kuanzia mwanzo wa hii tukio la Pasi ya Upendo hapo hospitali ya afya ya akili kwa maana Mirembe Hospital nilikuona. Kwa ambaye anakutazama hivi sasa anatamani kujua wewe ni nani na unapatikana wapi na dhumuni la wewe kuwepo sehemu hii ni nini?
Mimi kwa majina naitwa Stanislaus Rujage, ninashiriki kama mchezaji wa Dodoma Combine, na dhumuni la kuwepo katika hili tamasha ni kwamba tumekuja kurudisha kwa jamii, kwa sababu hao wenzetu ambao wana changamoto za akili ni kitu ambacho kinaweza kumkuta mtu yeyote, kwao ni jambo zuri la kushiriki.
Tutarajie mwendelezo ama hii kwako itakuwa mara yako ya mwisho kushiriki?
Hapana, hii sio mara ya mwisho, itakuwa ina mwendelezo kwa kila muda atakaokuwa tunapata, tutakuwa tunafanya, hususan kwenye kipindi hichi ambacho ligi inakuwa imesimama.
Na nini ambacho umekiona cha tofauti kwa siku hii ya leo hapa kwenye hospitali ya afya ya akili ya Mirembe?
Cha tofauti nilichokiona ni kwamba ni jambo zuri kwanza kushiriki jambo hili kwa sababu tunarudisha kwa jamii. Cha tofauti kilichoonekana ni vitu ambavyo hatukuwahi kuviona. Kama mimi sikuwahi kufika kwenye hospitali hii ya Mirembe, lakini nimewaona wagonjwa na ni jambo zuri kujua jinsi wanavyoishi, jinsi kila kitu kinavyoenda hapa.
Asante sana. Neno la mwisho kwa waandaaji wa tukio hili?
Kwanza tunawashukuru MCN kwa kuandaa tamasha hili, MSN kwa kuandaa tamasha hili, na pia tunawakaribisha watu wa Dodoma waweze kuja pale Jamhuri Stadium kwa ajili ya kutazama mchezo ambao utakuwa unashiriki kati ya Dodoma Combine na wachezaji wa Ligi Kuu.
Asante sana.
Asante sana.